Fanya wakose maandalizi ya kutosha. Chochote watakachosema leo ni kuficha ukweli juu ya matatizo walionayo, juu ya maandalizi mabovu walionayo. Hakuna jambo lingine. Tutegemee hadaa, upotoshaji na uongo na utengenezaji wa propaganda ili kuwatuliza wanachama wao, lakini wakificha matatizo yao. Ila ninachojua, kuanzia tarehe 1 mgogoro utaendelea kuwa mkubwa katika nafasi wanazoenda kugombea wenyekiti wa taifa, na bado wanaendelea na uchaguzi wa kanda. Kwa hiyo haya nayosema yatathibitika kuanzia tarehe 1. Wamalize kwanza matatizo walionayo, waimarishe chama chao. Ujenzi wa chama sio wa siku moja. Leo tulitegemea Chauma wanapata hata kijiji. Mzee wa Ubwabwa kapata. Kapata. Amejenga chama chake. ACT Wazalendo wamepata. Wanajenga chama chao. Kwa hiyo wao waangalie hii downfall yao inaanzia wapi. Ni mambo mawili. Mgogoro ndani ya Chadema ni mkubwa uliopelekea kukosa maandalizi. Na sisi tunasema adui yako muombee njaa. Tumefanikiwa katika hili. Niwaombe wa Tanzania tuendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi tunasema uchaguzi umeisha, tuko tayari kuwatumikia kwa pamoja. Safu imekamilika. Viongozi walio wengi wa vijiji na mitaa na vitongoji wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wetu, wabunge wetu na Mheshimiwa Rais anayetoa fedha. Lakini ahadi yetu, hatutomtenga mtu yoyote wa chama chochote aliyeweza kushinda. Yeye ameaminika pale, anawawakilisha wananchi. Na niwaombe madiwani wetu, viongozi wetu walioshinda katika vijiji, kuna wajumbe wawezekana wa mchanganyiko wa vyama vingine, wenye viti wa vitongoji, hao wameaminika na wananchi wa eneo hilo, tuwape ushirikiano. Siasa, kampeni zimekwisha, tujenge nchi yetu. Wapate ushirikiano wa kutosha, kwa sababu eneo hilo wameamini. Lakini wasiwasi wangu wasije tena wakakataa, kama wabunge wale 19 waliwapata wakawakataa. Kwa hiyo na hawa nitoe angalizo, wananchi wamewaamini, ni wenye viti wa vijiji, ni wenye viti wa vitongoji, muendelee kuwaamini, wafanye hizo kazi, maana isije kajirudia. Wale 19 wakawapa na jina baya COVID-19, wakati ni wabunge halali wa chama chao, na uhalali wao pia umeenda kuthibitishwa mahakamani.